Baada ya hapo anapelekwa hospitali, na kama tulivyosikia asubuhi anakutana na Mola wake. Ndugu zangu, tumswalie Mtume, tumpende Mtume, tumfuate Mtume. Kwa hayo pengine na sisi tukapata kufanikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi, kila anayesimama anamzungumza Maalim Issa kwa namna yake tofauti tofauti kabisa. Jana alisimama mzee wetu Sheikh Juma Pori, katika nasaha zake faida kubwa ilipatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuingize katika al-Firdaus al-A'la. Watukufu wa Islam, tumebakiwa na dakika 15 na wazungumzaji watatu watamalizia dakika hizo. Katika hao tunaanza na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Walid Ibn Alhad Omar wa Kawambwa, tafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayepanga na asiyepangiwa, lakini kwa kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyetueleza mengi kuhusiana na kadhia au minasaba ya matukio kama haya. Pia nichukue nafasi hii mapema kuwapa pole familia wa uzawa wa kipenzi chetu Sheikh Issa Al-Amudi, ambao wao wako katika hali ngumu sana hivi sasa, lakini vile vile wanafunzi wa Almadrasatul Amudi na wapenzi wote wa maeneo haya, niwaambie tu poleni sana, na kikubwa kwenu ni vitu viwili: kumwombea Mungu ndugu yetu huyu, lakini pia kusubiri. Subiri, kwa sababu shiari yetu sisi ni kusubiri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba atatupitisha njia hizi, na ni njia ngumu sana. Kifo kipo kila siku, lakini kamwe hakizoeleki. Msaada mkubwa wa kukizoea kifo na kukiweza ni kinapotokea, kukipokea na kusubiri. Mwenyezi Mungu awape subira, na tuseme kwamba tuko pamoja nanyi kama tulivyokuwa wakati ule wa marehemu tukionekana, na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tukipita pamoja na dhurufi tulizokuwa nazo. La pili, kuhusiana na Mwalimu Issa, ni katika lile kundi la waja wa Mungu ambao hawataki wewe uwasemee katika hali kama hiyo. Kuna watu miongoni mwa waja wa Allah wakiondoka, itabidi utafute nguvu kubwa kumueleza yeye alikuwa naye. Na mara nyingi watu hawa ni watu waliokengeuka. Sasa tunataka tuwarudishe, basi tutatafuta njia, maneno mengi ili yaonekane alikuwa naye. Lakini mtu tulomkusanyikia hapa leo ni katika wale watu kama alivyosema mmoja katika wanachuoni, amesema hasib umraka bi arqami salahi wa falahi ma'thurati wala tuhasibuha bi arqami ayamika wa sanawati. Amesema uhisabu umri wako kwa namba za matukio ya yale ambayo yamefanikiwa katika ulioachia watu, na wala Wahesabie watu umri wako kwa siku na miaka yako, kwamba mimi mkubwa sana kwa sababu nina miaka 60. Anasema usiseme hivyo, lakini waambie watu mimi mkubwa kwa lile na lile na lile na lile. Tizameni huko mtaukuta ukubwa wake. Na watu wa kheri wengi waliofanikiwa waliishi hivyo. Ukimtizama mtu kama Imam Nawawi amekufa chini ya 50, lakini leo uingii library ya aina yoyote ukakosa andiko lake na maisha yake. Ule ndio ukubwa, na ndio aliotuonyesha ndugu yetu kipenzi chetu Maalim Isa, ambaye sasa hivi sisi hapa tunamchelewesha kumpeleka katika kupokea mazuri yake. Nimalize maneno haya kwa kukumbuka neno alilosema mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Zakaria, mwanzo mwanzo mwa sura Maryam. Nabii Allah Zakaria alayhi salam, yeye alisema, alimwambia Mwenyezi Mungu, unaniona nishakuwa mtu mzima na mke wangu ndo huyu hatarajiwi kuzaa tena, lakini mimi ninawoga, wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi naogopa jamaa zangu baada ya mimi itakuwaje? Mimi nitaondokea hapa na umri niliokuwa nao nitaondoka, lakini nyuma huko naogopa. Huyu ni mtu mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika Qur'ani. Tunatakiwa tusome Qur'ani tuwe na mazingatio kama haya. Kwa nini anasema wa inni khiftu almawaliya min warai, naogopa na mke wangu huyu azae tena. Kisha akamwambia, nijalie mimi kwa nguvu zako mtu ambaye kwamba yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, atakayeendelea kufanya kazi yangu na kazi ya wazee wangu. Ndugu zangu watu wa Ilala, ndugu wa Dar es Salaam, wa Tanzania kwa ujumla na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tuwe na kitu kinaitwa khalfia. Wasomi hawa kina Sheikh Sangati wana kitu wanaita succession plan. Baada ya wewe nani? Baada ya Sheikh Hussein nani Ilala? Baada ya Sheikh Poli nani? Baada ya Sheikh Ngeruko nani? Baada ya wewe kama wewe nani? Tumepewa somo katika Qur'an, inni khiftul mawaliya min warai, naomba Mwenyezi Mungu utusimamishie. Kwa hiyo kwa aya hii tumepewa cha kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutayarisha baada ya huyu Kishki nani, na Kishki afanye kazi hiyo baada ya yeye nani, la sivyo msiba unakuwa mkubwa sana. Mimi hapa yote anayosema naitizama Madrasatul Amudi kama Madrasatul Amudi. Pambo letu lilikuwa Sheikh Isa. Ni nani atakayetokea kutupokea kama Sheikh Isa? Kuna vitu unaweza kupotea mwaka mzima, lakini kuna tarehe hapa Sheikh Poli lazima uje na utakaa hapa barazani na utahisi umefika, na unamuona Sheikh Isa uwanjani hapa hana kitako. Kila mmoja anataka ambebe yeye, kila mmoja anataka amshughulikie yeye, kila mmoja amfanyie yeye, kwa sababu ndio alokuita, kwa sababu atakufuata kukuita, na akija hapa anakupokea. Basi ni somo tumeachiwa, sio nyumba hii tu, lakini kila nyumba, hata hii ya Sheikh Ramadhani Abasi, baada ya Abasi nani? Baada ya Sheikh Talib nani? Baada ya Sheikh Jongo babu yangu nani? Baada ya mimi nani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sina mengi, mengi yamesema na mashehe, na mimi sina sifa mbele yao, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu ameleta majina yake 99. Hakuanza kwa kusema mimi ndio mfalme wenu au mimi ndio mola wenu. Alianza kwa jina lake Rahman, jina la pili Arrahim, na jina la tatu Al-Malik. Ndio katambua na akatuambia ufalme wake jina la tatu. Maana yake nini? Msamaha wake na rahma zake ni kubwa zaidi ya adhabu zake.
Katuumba tufanye dhambi, atuone atusamehe, lakini usamehe bila kusema, bila kumwomba. Mstari wa mwisho Alam Nashrah unasema wa ila rabbika farghab, tujipendekeze kwa Mola, tumwangukie Mungu wetu na yeye atuingize kwenye pepo yake inshallah. Wote tutakuja hapa, wazazi wetu watangulia, ndugu zetu watangulia, masahaba na mitume, basi Mwenyezi Mungu wote atupe vitabu vyetu mkono wa kulia na vitabu vya watu wengine maarufu wazuri, pamoja na Mwalimu sababu kubwa sana. Basi kitabu chake Mwalimu Issa abebewe na malaika. Salamu alaikum.
Ya mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Jongo ambaye tunaye hapa tangu muda mwingi, na umma uko mbele yako shekhe wetu kipenzi chetu, kusikia nasaha ambazo utaupatia. Tafadhal mashkuran maajuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ad-dinu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dinu husnul khuluq, dini, kukamilika kwa dini kwa mtu ni kuwa ana tabia njema. Na hapa mashehe wote na hata wasiokuwa mashehe wabunge wamekuwa wakiadili wakihesabu mema na tabia njema za marehemu Sheikh Isa Muhammad toka asubuhi. Tena wamehesabu bila ya kutikisa chupa, bali chupa zilikuwa zinamimina tu, maana wakati mwingine ikiwa hamna unatikisa labda, na ile takalluf. Hakuna aliyetakallaf katika kueleza maadili ya Sheikh Isa, bali alikuwa anamimina. Hii maana yake Sheikh Isa amenali saada ya kupiga hatua kubwa katika maadili. Kwa hiyo Sheikh Isa ameondoka akiwa na dini ya Kiislamu. Mimi sina cha kusema ila naomba dua ile ambayo wema wote wameiomba hiyo, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Dua hii tunaiomba kwamba Mungu amfishe Maalim Isa, na mimi sina haja ya kumwombea pepo. Wale wema hawakuomba pepo, wamesema tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, niuwe ili hali nikiwa Muislamu na unilahikishe, uniunganishe na wema. Mimi imani yangu Sheikh Isa Mwenyezi Mungu atamuunganisha na wema, na akishamuunganisha na wema, popote watapokwenda wema hawa, hata wakenda katika jahannam, jahannam itabadilika kuwa pepo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sifa kubwa sana, na hilo hatuhitaji taarifa, kila mmoja anajua. Sisi labda nimesimamisha kwa sababu hiyo, EL-AMUDY Masharifu toke Sheikh Othman mwenyewe tuko pamoja. Kitu tunachokwenda kusema kwamba Sheikh Othmani ndio shekhe lake wa kwanza kumsomesha tajwidi Said Hussein Badawi, tajwidi kwa maana ya ahkam. Wale watu wa Shela ni asili yao mpaka leo.